Je, ungepambana na mimi kaka, kilema ungekipata. Utapiga kwanza utini bado hauja kutoka. Wewe uliona wapi jogoo la shamba ikawika mjini?
Lakini kikubwa sana wanatamani kukusikia, lakini kupitia wananchi wa Tanganyika pia watapata hamasa na zaidi na zaidi. Inawezekana kuna wengine leo wanaweza wakasikia afu kesho wakajiandikisha, ama wakasikia leo mchana huu afu jioni wakajiandikisha. Na sisi tunaendelea na zoezi hili na tunaamini kwamba mwitikio utaendelea kuongezeka na ujio wako sisi unatupa faraja. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwasalimie wananchi hawa. Najua una salamu za Mheshimiwa Rais pia. Karibu sana.
Kwa hamasa kubwa Mheshimiwa Rais aliyoitoa ambayo yeye mwenyewe ameshajiandikisha pale Chamwino. Lakini na mimi hapa kwa maana ya kiongozi wenu katika ngazi ya mkoa, na mimi nimeshajiandikisha pale katika mtaa wa Ilembo katika manispaa ya Mpanda. Mkuu wenu wa wilaya ameshajiandikisha katika kituo gani?
Masemba.
Masemba kilichopo Majalila. Kwa hiyo viongozi wote hao, tunachoomba kutoka kwenu wananchi ni kila mmoja kujiandikisha. Tunafahamu kabisa kwamba wapo walioelewa na wameshajiandikisha, lakini wapo wengine wameelewa bado hawajajiandikisha, na kuna wengine hawajaelewa na kwa maana hiyo hawajajiandikisha. Sifa nimezitaja. Unachotakiwa ni kwenda kwenye kituo, na ninashukuru maeneo haya nimeambiwa kuna vituo vimesogea, mmesogezewa vituo karibu zaidi. Tumetoka hapo kwenye kibanda cha maji hapo, kituo kiko hapo, na nimeona watu wapo pale kwenye foleni wanaendelea kuandikisha na haichukui muda mrefu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Vikonge hapa kwenye kitongoji hiki, jiandikisheni. Kituo kiko karibu, hakuna kipingamizi chochote, hakuna kikwazo chochote. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni tofauti na uchaguzi mkuu, na chaguzi hizi mbili zinasimamiwa na sheria tofauti na kanuni tofauti. Ni kweli tumejiandikisha mwaka 2020 au mwaka 2015 na wale wachache tukarekebisha taarifa zetu mwezi wa 7 mwaka huu 2024. Kipalata kile, kitambulisho kile tulichopewa ni cha uchaguzi mkuu utakaokuwa unachagua madiwani, wabunge pamoja na uchaguzi wa Mheshimiwa Rais. Na uchaguzi huo utafanyika mwaka 2025. Uchaguzi tunaofanya mwaka 2024 ni uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa serikali ya kijiji. Kama ni kwenye mtaa ni mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wa kamati ya mtaa kwenye maeneo yale ambayo yako na mitaa kule mijini. Kwa upande huu wa huku naamini ni mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe wa serikali ya kijiji.